Neno akili mnemba. Niliwahi kumuuliza mtu mnemba maana yake nini? Nikamwambia imeanzia wapi, ni lugha gani? Maana yake wengine wakaniambia ni Kinyiramba, wengine wakaniambia sijui ni kilugha gani. Nikamwambia Mnemba kule kwetu ni majina ya watu. Lakini Mnemba pia ni kisiwa ambacho watalii wanakwenda huko kufanya mambo yao, kiko baharini huko kama unaelekea Pemba. Sasa ukiniambia akili mnemba mimi kidogo inanichanganya. Na ukiniambia akili bandia naelewa, artificial intelligence naelewa. Kwa hiyo sasa hivi kuna hizo akili mnemba. Sasa zisije zikatunemba na sisi. Zisije zikatunemba, tukae vizuri, tufanye mambo yetu vizuri. Sasa katika uendelevu na ustahamilivu wa vyombo vya habari, lazima tukubaliane kwamba zama zinabadilika. Na hivyo lazima vyombo vyetu viendane na mabadiliko haya. Utoaji wa habari umehamia kwenye mitandao sasa hivi. Wanangu kina Max, huko ndo kumehamia sasa, Jamii Forum sijui nani nani, wengi wengi chungu mzima, Tanzania Leaks sijui nani, Tanzania inavuja, wote. Huko ndo kunakovujishwa mambo yote. Sasa wale wanangu wa Jumikita, kwanza nakushukuruni kwa kazi nzuri mnayoifanya, lakini mna wajibu sasa wa kujichuja huko, kuhakikisha nani uhuru wa mawazo upo, mtu aandike anavyotaka huko, lakini nyinyi mliofanya jumuiya kuangalia mawasiliano huko muweze kuchuja sasa na kuwaelewesha wale wengine wanaoandika wanavyotaka. Tutumie vyombo vyetu, tutumie mambo yetu kujenga nchi yetu, si kubomoa nchi yetu. Watu wakisoma nje tunajibomoa wenyewe, na sifa yetu Tanzania wanayojua hawatuelewi. Unajua mimi nikienda nje, nikitoka nikifika kwenye mkutano, nikikutana na wenzangu, Samia hongera bwana, hongera bwana, hongera. Najiuliza, hongera za nini? Mngekuja huko kwetu mkasikia yanayosemwa. Lakini kumbe nje wanayaona na wanayapongeza sana. Njoo Tanzania. Oh, yo, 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 yo. Kwa hiyo Jumikita wanangu, hebu kafanye kazi nzuri. Nawashukuru sana kwamba makongamano haya yanakupeni fursa ya kujitathmini. Je, tunafanya vyema? Je, tumefika wapi? Je, tunakwendaje? Kwa na katika vikundi vyenu vidogo vidogo hivyo, Jumikita, sijui Utamwa, sijui nani nani, hebu kakaeni na kwenyewe mjifanyie tathmini na muone, je, kazi yetu inaleta matokeo chanya, matokeo hasi. Hasi hayaachi kuwepo, lakini yanaathiri kiasi gani kwenye nchi yetu. Nendeni kafanye hiyo kazi, lakini nawashukuru kwa kazi mnayoifanya ya kusambaza habari. Nitilie mkazo uchambuzi wa habari. Mimi huwa nafuatilia sana mdogo wangu wa TBC, mkurugenzi mkuu, na vipindi vyake vile vya kuita maanalyst, anawasikiliza, wanachambua mambo mbalimbali yanayotokea nchini. Huwa nasikiliza sana. Lakini ukija kwenye kusoma habari zetu, hata kwenye magazeti, uchambuzi ni kidogo sana. Sana yanaandikwa tu, inasemekana yele dededede, tarehe hiyo lilifanyika, yele dedede. Tunafanya reporting rather than analysis za habari. Nadhani tuna uchache wa analysts wa habari. Tuna uchache wa hao watu. Taarifa zetu hazifanyiwi analysis. Mtu anaichukua taarifa nzima nzima anaimwaga hivyo. Ukisoma unasema, huyu mwandishi wa habari kweli? Hivi alijiuliza maswali haya na haya na haya kabla kuandika? Kama alijiuliza kwa nini kaandika hivi? Unajua kuna tatizo au kuna kasoro katika uandishi wetu. Nitilie mkazo analysis za habari zetu, uchambuzi wa habari zetu.